Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa habibihi wa mustafa wa alihi al-athhar nujumu al-layli wa shumusi an-nahar wa ala sahabatihi al-kiram humati dini al-islam wa anna ma'ahum wa fihim wa bihim birahmatika ya arhamar rahimin. Tuingia baada ya kusoma Maulid Sumtu Durar na program zilizofuatia. Sasa tuko katika munasaba wa taudi'u tullab, kuwaaga wanafunzi waliosoma hapa Markaz wakamaliza thanawia na wamemaliza, na wengine bado wako kwenye taratibu zingine, lakini tumefanikiwa na wavulana wawili ambao watakwenda kujiunga na Jamiatul Wasatiya Ash-Shar'iyya Al-Islamiyya liulum Ash-Shar'iyya Al-Islamiyya. Jamiatul Wasatiya, jamia iliyojengwa na Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Mashhur Al-Adani rahimahullah wa nafa'ana Allah ta'ala biulumi, mwanachuoni ambaye alitakhassas na buhuth kubwa za fiqh tahawulat, ambao ni ar-ruknu ar-rabi', ambao ni fiqh ya kufahamu alamati saa na kujua mtu ajue hii ni zama gani na wapi utazungumza nini na watu gani utazungumza nao nini, na kufahamu nusus, kutabikisha nusus kwa wake ambao zama tunaoishi sasa hivi. Na hii iko hii ruknu rabi toka kitambo, lakini yeye alichambua zaidi na akafanya buhuth kubwa na ikakubaliwa ulimwenguni, na ni somo ambao sasa hivi inaitwa fiqh tahawulat, ambao lasomeshwa katika jamiat nyingi sana. Mwenyezi Mungu inshallah abarikie. Wavulana ni wawili na katika wasichana ni watatu inshallah, ambao watakwenda hivi karibuni Hadramut. Wote watakwenda katika taratibu ya jamia. Na Jamiatul Wasatiya kama tulivyotanguliza kusema ni kuwa ni jamia ambayo imetanganya maisha ya kirubati, tarbia ya kirubati na masomo ya kijamia, yani university. Inshallah wamalize kwa salama na subra, na Mwenyezi Mungu awahifadhi. Wakitoka upande wa kishahada za kiakademia watakuwa na degree na pia watakuwa wamehifadhika katika upande wa tarbia, yani sio university tu kama za kawaida, mtu akitaka yuingia, kama akitaka yuenda kutembea. La, hizi university hizi za Habib Bakar Al-Adani hizi ziko kama rubati, yani hutoki, hakuna mahali waenda, kila kitu tartib, adhkar, qiyamul layl, hizbul Quran na halagat zingine rauhania kama rauha na mfano yake na kutubu tasawuf. Kwa hivyo inshallah tutampisha wa kwanza atakayezungumza Saleh Hassan, na Saleh ni hafidh al-Quran alhamdulillah. Kisha atazungumza Ali Sharif Salim Al-Hamidi, kisha itafuatiwa inshallah na walimu wawili, Ustadh Yakub na Ustadh Said Suleiman, wakipenda wote wawili, wakipenda mmoja, lakini kupatikane kilma kwa walimu waliowasomesha, waliowakuza, waliowalea. Na inshallah faliyatafadhal mashkuran maajuran Saleh Hassan.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam.
Hamdan liman qasara al-khashyata ala ibadihi al-ulama wa ja'alahum warathata al-anbiya wa ahallahum ila al-maqam al-asma, Fakanu usmatan linnasi min dhulumati alghawaya wa nujuman zahiratan bilhaqqi yahdun wa fi riyadil jannati yaghduna wa yaruhun wa salatan wa salaman wa salatan wa salaman wa salaman ala munqidhil bashariyati min al'ama
Na watoto wake
النبي العظيم الرؤوف الرحيم الهادي إلى الحق إلى صراط مستقيم وعلى آله الطهر الميامين وصحابته غر المحجلين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
wahudumu usisahau
أما بعد، قال الشاعر أحمد شوقي: فخذوا العلم على أعلامه واطلبوا الحكمة عند الحكماء. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لله تعالى. أما بعد، فيا زملائي الكرام، أتينا المركز لنأخذ العلم على علمائنا، وكيف نجد هذه العلم بغير المحبة عليهم؟ قال رسول الله صلى الله عليه قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم. النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف قال: العلماء ورثة الأنبياء، والأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ بهم أخذ بحظ وافر. في هذه الحديث النبي صلى الله عليه وسلم حثنا على محبة العلماء، لأن العلماء نائب لرسول الله صلى الله عليه وسلم في عمله في تبليغ الرسالة والأمانة والعلم. فعلينا كطلاب المركز الإمام النووي والطلاب في الجمل أن نحب علمائنا، لأنهم بسببهم نجد العلم ونعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم والله سبحانه وتعالى. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake tukufu asema, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, mambo matatu mtu akiwa nayo basi atapata utamu wa iman. An yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wapendekeze zaidi kwake yeye kuliko mtu yeyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atuonyesha kuwa kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha kuwa maulama ndio manaibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kumpenda Allah na mtume wake, basi pia ni lazima kufikia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, lazima tupite kwa maulama wetu, na maulama wetu ndio hao watakutufikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiuliza masahaba zake, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisiwajulishe kitu ambacho mkifanya baina yenu nyinyi basi mtapendana? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba zake, masahaba wakasema Bala ya Rasulullah, tujulishe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu nyinyi, mahaba yatapatikana kwenu nyinyi, kwa sababu katika kusalimiana ndipo pale mahaba yatapatikana kama alivyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile hadithi kama hii yatujumuisha pia sisi hapa Markaz, lazima tupendane, ndio pale saada itapatikana katika markazi yetu. Saada ikipatikana ndio pale ilmu pia itachukuliwa kwa mahaba, na sisi sote wanafunzi na walimu wetu watatufundisha kwa mahaba. Lakini tusipokuwa na mahaba baina yetu sisi, basi ilmu itachukuliwa, lakini si kwa viwango vyake. Kwa hayo machache, Allah atujalie ni wenye kusikiza na wenye kufuata.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل العلم أساس الفوز والفلاح والتقدم والصلاح، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بتربية النشء والأجيال وحث على إكسابهم القيم الأخلاق وصالح الأعمال. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، المعلم الأول والمربي الأكمل، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا معشر الإخوان الكرام، اعلموا أن العلم هو خير ما أنفقت فيه الساعات وعمرت به الأوقات. وقد قال الله تعالى في أول ما أنزل من القرآن: اقرأ باسم ربك الذي خلق. بل رفع الله شأن العلم وأهله وبين مكانتهم فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يا معشر الحاضرين، لم يأمر الله سبحانه وتعالى نبيه صلى الله عليه وسلم من شيء، لم يأمر الله سبحانه وتعالى نبيه صلى الله عليه وسلم باستزادة من شيء إلا من العلم، فقال له: قل رب زدني علما. وقد جاء في الحديث عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. أيها الزملاء الكرام، سأخبركم بأربعة أشياء مهمة في طلب العلم. أولا هو الصبر. الصبر يا أخي، فاصبر وصابر، فإن كان في الجهاد سعة من الصبر فصبر طالب العلم إلى نهاية العمر، كما قال الله سبحانه وتعالى لنا: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. حين صبرتم إن شاء الله سنكون من الفائزين في طلب العلم. ثانيا، الإخلاص في العلم. يا أخي، لابد أن في طلب العلم عندك الإخلاص في عملك، إياك والرياء. فقد قال نبينا صلى الله عليه وسلم: من طلب العلم ليجاري به العلماء أو ليماري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس أدخله الله النار. ثالثا، العمل بالعلم. اعلموا أن العمل بالعلم هو ثمرة العلم، فلئن علم ولم يعمل فقد أشبه اليهود الذين مثلهم الله بأقبح مثل في كتابه العزيز، فقال: مثل الذين حملوا التوراة كمثل الحمار يحمل أسفارا. رابعا، التأدب مع الشيخ. يا زملائي الكرام، هذا شيء مهمة جدا، الأدب مع الشيخ. اعلم أن العلم لا يؤخذ من الكتب ولا من الإنترنت، لكن لا بد من شيخ، وشيوخ مفاتيح العلم، وشيوخ مفاتيح العلم. فعليك إذن بالأدب معه، فإن ذلك عنوان الفلاح والنجاح. لا بد عندنا الأدب مع شيوخنا لأنه عنوان الفلاح والنجاح والصلاح. Nimependa kuelezea mambo machache katika yaliyokuwa muhimu katika kutafuta elimu. Nikaongelea kuhusu subira, ikhlas, kufanyia kazi elimu yako na pamoja na kuwa na adabu kwa mashehe zako. Hatuna budi kama wanafunzi kuwa na subra katika kila mtihani utakaopata katika safari yako ya kutafuta elimu, kwa sababu katika miongoni mwa safari ama kazi nzito kwa mwanadamu ni kutafuta elimu. Utapatikana na mitihani kila aina kwa pande zote, ima ni nyumbani ama ni katika taasisi ya kutafuta elimu, na hatuna budi ila kufanya subra kwa lolote lile litakalo kufikia, na pia tuzisafishe nia zetu tukiwa tunatafuta elimu. Tutafute elimu kwa nia iliyokuwa safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya dini yake ya Uislamu. Lau utatafuta elimu bila ya ikhlas iliyokuwa safi, basi itakuwa ni mfano ule Mwenyezi Mungu aliotupigia katika Qur'ani, mfano wa Mayahudi. Na pia vile vile lazima uitumikie ile elimu unayopata, na kuitumikia kuna njia nyingi ya kuitumikia kama mwanafunzi. Kama mwanafunzi kuitumikia ni kufuata yale unayopata katika elimu yako. Kama kuna maamrisho ama makatazo, wafaa uyafuate ulivyofundishwa. Jambo umekatazwa waliacha, na jambo umeamrishwa walifanya. Hiyo ndio itakuwa umeitendea haki na umeifanyia kazi elimu unayopata na unayoitafuta. Lakini ukiwa hutafanyia kazi elimu ile, itakuwa ni mfano wa punda aliyebeba mzigo ambao haumfaidishi yeye mwenyewe. Utabeba mzigo, lakini huo mzigo hauna faida kwako wewe. Utajaza kichwa, utajaza akili, lakini itakuwa huna faida katika kile ulichokijaza kwenye kichwa chako, kwa sababu hukitumii. Jambo lingine ni kuwa na adabu na mashekhe. Lazima uwe na adabu na mashekhe, na lazima uwape heshima ile inayostahili kuwapa. Hata akikwambia uingie katika tanuri la moto, wafaa umfuate uingie. Lakini alhamdulillah mashehe zetu hapa hawajafikia katika kutupa adhabu kiasi hicho, ni warehemefu wote alhamdulillah. Shukuru Mwenyezi Mungu. Hayo ndio mambo muhimu manne niliyotaka kuwaelezea kwa uchache na kwa ufupi kwa ajili ya upungufu wa elimu yangu niliyokuwa nayo, na pia ningependa tusife moyo katika kutafuta elimu. Elimu haina umri wala haina ukubwa wala udogo. Na ningependa kabla kumalizia maneno yangu kutoa shukrani. Natoa shukrani kwa idara ikiongozwa na sahibul maqam, mudiri wetu Sheikh As-Sayyid Omar Al-Ahdali. Vile vile nikitoa shukrani kwa naibul mudir Sheikh Ahmad Shiraz, na vile vile bila kusahau kutoa shukrani kwa walimu wote wa Markaz Imam Nawawi kwa juhudi kubwa wanayoitekeleza kuendeleza kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuombea dua, na mwenye uwezo wa kuwalipa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi hatuna malipo ya kuwalipa kwa kazi kubwa waliotufanyia na wanayoendelea kutufanyia sisi na Uislamu kwa jumla. Vile vile ningependa kuwashukuru mahadimu wa Markaz Khalfan na Said na hata askari wetu pia ningependa kuwashukuru kwa kazi ya kuitumikia jengo hili ambalo ni jengo na taasisi ya kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya niliyosema, ikiwa itatokea nimekosea, basi ni udhaifu wangu na uchache wangu wa elimu, na ikiwa nimepata ni juhudi ya mashehe na walimu zangu. Na insha Allah, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala al-Imam al-Ghazali rahimahullah, talabna al-ilma li ghayri Allah fa aba al-ilmu an yakuna illa lillah.
Illa lillah.
Wa qala al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah, ta'allamna al-ilma li ghayri Allah fa aba an yakuna illa lillah. Tushukuru sana vijana wetu, alhamdulillah, wanafunzi wenzenu ni dafa ambayo imetoka katika hali nzuri sana. Sisi mashehe zao tunajisifu na kujifakhiri kwa hawa vijana ambao kwamba wametoka kwa mwaka huu, tunashukuru sana. Japo ni lazima katika sheria za markaz kuna kukwazana, lazima kuna siku mengine anabana mwalimu, na hayo ndio kwa sababu katika sheria ya kusoma ni lazima uwe mvumilivu. Kwa hivyo kuna siku Mwalimu uliingia naye vibaya, ipo lazima imetokea, na alhamdulillah adabu zenu ni nzuri, lakini lazima itatokea. Kuna wakati pengine umeenda kinyume na mwalimu. Sisi walimu wote alhamdulillah tumewasamehe na tumewapa radhi zetu, na inshallah kama kuna mwalimu ambaye pia wewe unajua mpate binafsi, na alhamdulillah wengine wamekuja wenyewe, japokuwa hauna kosa, sema tu kama nimekukosea naomba unisamehe, na muwe radhi na walimu wote inshallah. Na pia katika maisha na wenzenu, miaka yote 8 mlioishi hapa, kunao wadogo mliwapa kazi, fanya hivi, kuna siku akaudhika, kwa nini wanipa kazi hii? Kuna mwingine ulikwaruzana naye. Kwa hivyo pia wanafunzi hatuwezi kusimamisha mmoja mmoja, wasameheni wenzenu na muwe mfano wao, wameishi vizuri na nyinyi, na nyinyi muwe mfano kama wao. Ama katika mazungumzo uliyofungulia, kuna maimamu wawili hapa wakubwa sana, Alimamu Al-Ghazali na Alimamu Sufyan Thauri. Wamezungumza maneno japokuwa lugha imetofautiana, lakini wanazungumzia kitu kimoja, na haya yote mshayazungumza. An-niyatu fi talabil ilm, nia katika kutafuta elimu ni muhimu sana. Ukitia nia kwamba mimi natafuta hii elimu kwa sababu niwe fulani, kama yule ambaye kwamba unasema uwe kama yeye ni mzuri, ana kielelezo chema, basi utakuwa nia yako ni safi. Lakini natafuta elimu ili nimshinde fulani, natafuta elimu ili nimshinde fulani, ama fulani hata niweza katika elimu. Ndio talabna alilma li ghairi llah, tumeitafuta elimu kwa njia isiyokuwa ya Allah. Yaani haukutia nia na ikhlas kutafuta elimu kwa ajili ya Allah, elimu ikakataa. Alilmu harbu lfata almutaali, elimu inampiga vita yule kijana ambaye kwamba anagogi. Kama utafuta elimu ni lazima unyenyekee, ni lazima ufuate sheria zote. Ni miaka kidogo utakwagusana na hapa hapa hapa, lakini ukishatoka. Lakini kama unagogi, elimu haiwezi kuwa katika kichwa chako. Lazima vitabu utakuwa unaelewa, utasomea hapa, soma tafsiri, lakini wattaqullaha wa yuallimukumullah, lazima uwe na takwa, ndio ilmu utaipata. Kwa sababu ya muda, kuna wasia nimeandika kidogo hapa kwa upande wa mashairi. Wanafunzi twawaaga, radhi zetu pokeeni, ondosheni na uoga mfikapo masomoni. Si fiqhi sina lugha, yahitaji umakini. Wasia wetu twasema Allah Allah na heshima. Mwendako ugenini hamjui na rafiki, mmezoea mjini kwenu huu kindakindaki. Subira tu ishikeni, hamtaona ni dhiki. Wasia wetu twasema Allah Allah na heshima. Elimu sana ni miko mwanafunzi kuishika, ukifanya babaiko wavyele kuwaepuka, utakosa na mashiko ujuzi kushopoka. Wasia wetu twasema Allah Allah na heshima. Sheria za markaz vyema mlizielewa, japokuwa ziliuzi ila mlizizoea, na huko pia ni wazi sharti mtaekewa. Wasia wetu twasema Allah Allah na heshima. Kwa hivyo inshallah tunaombea kila la kheri, mfike salama na mfuate kila ambacho kwamba mtakipata kule na mtuletee mazuri kutoka kule. Wa hadha, assalamu alaikum.
Mashallah, sitaki kuivaa kwa sababu sitaki kuzungumza, na jambo ambalo lanifanya nisizungumze, nimefurahi wanafunzi wenyewe wamejizungumzia. Ikiwa wamejua wafaa wawe na ikhlas, waate riya, wajue talabul ilm liridha liwajhi llahi ta'ala. Ikiwa wamelijua hilo, hawahitaji wasia mwingi. Wasia sisi tuwaambia ni taqwa Allah, alwasiyatu bi taqwa Allahi ta'ala. Lakini pia Ustadh Said amemaliza kila kitu, amesema musamaha, radhi, kwa hivyo hakuna la kuongezwa. Na wakumbusha tu jambo moja, manabii wamepitia kazi ngumu sana katika da'wa, lakini wakati wa talabul ilmi peke yake ndo alisema laqad laqina min safarina hadha nasaba. Na kuna watu kule, inni da'utu qaumi laylan wa nahara sirran wa jihara falam yazid, na hawakusema nasaba. Taabu alisema Nabii Musa wakati wa kufanya nini?
Kutafuta ilmu. Akad laqina min safarina hadha, ni safari talab alilm, nasaba ta'ban shadidan. Na Imam Al-Habshi katika nyingi katika kasaid zake ameeleza namna gani wahasbi anni bilbab hani ala al-a'tab ila yaumil qiyama, na nyingine akasema katika kasida hiyo hiyo wafukka alqaid min ba'di imtihani wa at'afani bi anwa'il karama, yani namna gani amefunguliwa pingu baada mtihani, si mtihani ya nahau na nini, mtihani wa tarbia na suluk na kuishi na mshahara. Pale mnapokwenda ni miji mitukufu yahitaji adabu. Jamiatul Wasatia iko chini ya Shi'b al-Ahmadain, al-Imam al-Muhajir amezikwa hapo juu, na al-Imam Ahmad al-Habashi yaitwa Shi'b al-Ahmadain, yani kuna Ahmad wawili. Ukaribu tu na adrihatu salihin kama hizi na hima, yani mipaka ya auliya kama haa, yataka adabu. Haswa sisi twawata jamia, lakini hakika twawata kwa mabwana wakubwa. Kwa hivyo ile miji yahitaji adabu, Tarim yahitaji adabu. Na Tarim sheikh man la sheikh lo, wanasema Tarim yenyewe ni sheikh kwa mtu ambaye hana sheikh akiishi tu. Shawari' Tarim sheikh man la sheikh lahu, njia tu za Tarim ni sheikh kwa asiyekuwa na sheikh. Tarim fiha al-awliya mithlu nubut, mawali wa mea kama kumea manyasi tu walivyo wengi, yani kinaya cha kuwa wengi mawali. Mwenda kwenye ardhi tukufu, masomo kule ni mbio, na inshallah mtaweza, na watu walimu wametoa hapa kuwa inshallah mtaweza. Kwa hivyo subra, adabu, akhlaq, na mmesema wenyewe na nimefurahi mimi kuwa twafahamu twafaa tuwe na ikhlas, na katika ikhlas ambayo yapatikana kwa watu wachache sana ni mtu baada ya kusoma sana kumuheshimu mwalimu aliyomwanzisha, mfano Alif B. Mwenyezi Mungu akiwajalia kheri, kuna wengine watakuwa min ahli al-khumul wa masturin, kuna wengine Mwenyezi Mungu atawapa shuhra, kuna Mwenyezi Mungu atawapa ilmu zaidi, kuna wengine sasa hapo ikifunguliwa hizi ilmu na mkirudi mtakuwa mmezidisha kidogo karatasi karatasi hizi. Wa nahnu nataamalu bil akhlaq la bil awraq. Watu wataka akhlaq, awraq wa fiha akhlaq nabawiyya. Sasa mara nyingi ghurur hapo inaweza kupatikana. Lazima kila saa mshuke chini, muwe na tawadhu na mshuke chini na muwe na ta'dhimu ulama, haswa alikusomesha Qur'ani alif b na kupanda ngazi namna hiyo, kusomesha fiqhi na hau. Kwanza atakamofahamu yule aliyokufundisha swala na Qur'ani huwezi kumpita wewe, kwa sababu kila kusoma Qur'ani na yeye ana thawabu. Adalu ala alkhairi kafaili. Tembelecho shekhe letu Ustadh Muhammad al-Imam ar-Rahil rahimahullah alikuwa akisema kama hutaki mwalimu wako apate thawabu, usiswali, usisome Qur'ani. Ukiswali tu anazo. Ukisoma Qur'ani tu anazo ghasban, utake usitake. Kwa hivyo twende na inshallah sisi tutarajia malezi mliopewa na mashehe hapa, sisi tutarajia kila mkipanda tawadhu itazidi, talabul ilm li ridha Allah liwajhi Allah ta'ala. Inshallah hapa tumekoma. Awakumullah, nasarakumullah, hafidhakumullah. Mwenyezi Mungu inshallah awahifadhi. Na sasa hivi siku moja ilikuwa kuna baadhi ya wanafunzi wa muaga Al-Habib Umar bin Hafidh, wakawa wasikitika. Habib akawaambia, la tahzanu ala qaumin tuwaddi'uhum fa innal kalimata wada'un qalbuhu adu wa da'un, manake nakuaga goodbye. Ukianza na ain kurudi nyuma, adu, wamerudi, yani kila unayemwaga inshallah atarudi, mtaonana. Fa innal kalimata wada'un qalbuhu, yani aksuhu, ukirudisha ki reverse adu, inshallah. Na hawa tuwatarajia inshallah mazuri na hatuna wasiwasi inshallah. Na alhamdulillah pia wamepata wanaijaza ya Sheikhina murabbina Abul Barakat abna Qutb al-Muhaqqiqin wa murabbi al-Murshidin Aba Sheikh Mahmud amewapa ijaza alhamdulillah, na amewaombea dua sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atawahifadhi na vifua vitafunguka na akili itaingia nur na adabu adabu adabu. Wa hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa nastaudiukum Allah alladhi la tadi'u wadi'atahu.